Kwanza kuna kipindi cha kwanza ambacho au uingie nusu nusu au ufanyeje, utumieje hiyo nishati inayozaliwa na mwezi. Umeona? Kuna wengine wanaitumia vizuri, wengine wanaitumia vibaya. Kuna wengine wanaitumia kwenye mambo ya kichawi, wanaitumia kwenye mambo ya kiroho. Wengine wanaitumia kwenye mambo ya kimungu. Wengine wanaitumia kwenye mambo ya kishetani, wengine wanaitumia hivi. Energy inayozaliwa inaruhusu kufanya kitu chochote unachotaka. Ukitaka kwa ajili ya mwili wako, ukitaka kwa ajili ya tafakari. Ndio maana watu wengi wanafanya meditation, wanafanya maombi, wanafanya nini, wana nini kwenye hicho kipindi ambacho ni cha full moon. Watu wengi wanavizia hapo kwa sababu kuna vitu vingi vinafanyika. Wengine wanatoa makafara, wengine nini, kila mmoja na jambo lake hapo. Sasa kwa nini nimekwambia hivi? Nimekwambia hivyo kwa sababu ujue face za mwezi, nyuso za mwezi zile ambazo tunaziona angani. Ukisikia mtu anavizia tarehe fulani, tarehe 20, senta tarehe fulani, bila kupitia mlango wa mwezi. Kwa mlango wa mwezi ndio nafsi zote zinapitia pale. Kwanza unapitia waning gibbon ambacho hichi kipindi sasa ni kipindi ambacho mwezi unatoka kuwa full moon kidogo unaanza kuzamazama hivi. Kipindi cha au mwezi unaofuata hapo au phase ya mwezi unaofuata hapo ni third quarter, ambayo hiyo ni robo ya mwisho sasa, mwezi unakuwa umepungua sasa hapo. Lakini unaofuata hapo ni waning crescent. Umeona, ambao mwezi sasa wenyewe unakuwa katika kiwango cha kupungua kabisa kama kinaelekea kwenye full moon, kwenye new moon. Vipindi vya mwezi vyote ambavyo nimevitaja hapa takriban 8 ni vipindi vya kuzingatia sana sana sana. Narudia tena, ongea kwa upole, ni vipindi vya kuzingatia sana kwa sababu energy inazaliwa, nishati inazaliwa, nishati ya uhai inazaliwa. Hiyo nishati inayozaliwa ndio nishati ambayo inakuwezesha wewe kutunga mimba tumboni. Inazaliwa kuwezesha viumbe wengine kusurvive. Ndio nishati ambayo inazaliwa katika mambo mbalimbali ya utendaji na mzunguko wa ulimwengu au mekanizmu za ulimwengu ili ziweze kuendelea na kufanyika na kutendeka. Kwa hiyo ni wewe sasa kuvizia hizo nishati katika nyuso zake hizo za mwezi ziweze kukusaidia. Kama utazifanya ziwe za kichawi ni shauri yako, ukifanya ziwe za kimungu ni wewe, ila tu ujue kwamba mwezi unazaa nishati. Sasa kwa ujumla wake hizo nishati zinazozaliwa sasa ndio zimewekwa au tumezitafsiri kama tarehe. Si tumeelewana vizuri eh? Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 20, 21, 22, 29. Tumeelewa? 29, 30, 31 tunakamilisha mzunguko wa mwezi. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema zile nishati zinazozaliwa ndiyo tarehe za miezi.
Kwa hiyo ni vizuri kujua zile tarehe na nishati zake, sio tarehe tu. Hiyo tarehe ni nishati, kwa sababu zimebeba nguvu kubwa. Ndio maana mtu anapozaliwa kwenye tarehe fulani, noti tarehe ya mtoto kuzaliwa tarehe fulani au mwezi fulani, kuna maana kubwa sana kwake. Baadaye atajua namna ya kujisaidia katika nishati ya mzunguko na maisha ya ulimwengu na ya kiroho. Sasa unakuta hujanoti hivyo vitu, mzazi wewe mwenyewe uelewi, mtoto haelewi. Mwisho wa siku anaishi anapiga ngoma Kisukuma, anacheza Kizaramo, anapiga ngoma ambayo haijui kuicheza. Sisi tumeona vizuri. Kumbe mwezi umetoa ratiba, umetoa kila kitu, umetoa mwongozo wawe namna gani wewe ambavyo unatakiwa utumie nishati na nishati gani ulizaliwa katika mwezi au kiwango gani cha mwezi. Sasa mzunguko huu unakamilisha siku au mwezi mzima ambao umebeba wiki.